Kuwakaribisha sana katika mkoa wetu wa Tanga, na kipekee kabisa sasa naomba nichukue hii nafasi ambayo nimepewa kumkaribisha mkuu wetu wa mkoa Martin Shigela ambaye amekuwa na sisi kuanzia asubuhi saa 12 mpaka sasa hivi. Hii inaonyesha kwamba Tanga tuko pamoja. Mshikamano oye! Tanga Marathon juu! Naomba mkuu wa mkoa nimkaribishe aweze kuja mbele kuwasalimia. Asante sana.
Awali ya yote, kwanza nianze kwa kumshukuru Mola kwa kutupa uhai, kwa kutuwezesha kushiriki marathon hii kwa mara nyingine, ikiwa ni mwaka wa 4 mfululizo kama sehemu ya mbio za Tanga City Marathon katika mkoa wetu wa Tanga. Niwapongeze sana organizer kwa kazi nzuri ya maandalizi mazuri, lakini kwa namna ambavyo walijipanga kwa muda mfupi na kuweza kufanikisha maandalizi haya. Sote tunafahamu Tanga City Marathon imekuwa ikifanyika kila mwaka mwezi wa 4. Mwaka huu imechelewa kidogo kwa sababu ya janga tulilokuwa nalo la ugonjwa wa corona, lakini bado waandaaji wetu hawakukata tamaa. Mara baada ya hali kutengemaa na kuwa nzuri zaidi, wakaona kuna haja ya kufanya Tanga Marathon kwa awamu ya 4. Kwa hiyo nawapongezeni sana kwa kazi nzuri, hongereni sana kwa niaba ya wananchi na viongozi wa mkoa wa Tanga. Kipekee niwashukuru sana wageni wetu. Sisi kwetu imekuwa ni sehemu ya kumbukumbu muhimu michezo ikiwemo mbio za marathon. Maana kwenye mkoa wetu tumeweza kumaintain. Shukuru sana na kuwapongeza wale wote waliodhamini kwenye mbio zetu hizi. Tanga Fresh wamefanya kazi nzuri, wamefanya kazi kubwa, wamefanya Tanga Beach Resort wamefanya kazi nzuri, lakini pia Azam wameweza kukava live katika shughuli nzima ya tukio hili. Tunawashukuruni sana. Nitumie nafasi hii kuwaomba na kwa kampuni mengine na mashirika mengine waweze kujipanga vizuri kushiriki na kusponsor shughuli hii kama sehemu ya kihistoria katika mkoa wetu wa Tanga. Tutambue kwamba tunapofanya hivi ni sehemu ya uwajibikaji kama corporate social responsibility ya urejeshaji kwa jamii katika faida ndogo ambayo wanaipata kutokana na biashara wanazozifanya katika mkoa wetu wa Tanga. Nataka niwahakikisheni mwaka ujao ikiwa ni awamu ya 5 ya Tanga City Marathon tutafanya maandalizi mazuri zaidi ili yaweze kufana kuliko mwaka huu yalivyofana.
Tanga City Marathon oye! Kwa majina naitwa Adam Gamba. Mimi ni mwakilishi wa kampuni ya maziwa ya Tanga Fresh. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyotuwezesha kufika katika siku hii ya leo. Nimeona kumekuwa na mwitikio kutoka katika mikoa mbalimbali, wamefika kuweza kushiriki katika tukio hili kubwa. Tukio hili la Tanga Marathon linaonyesha kwamba watu wanajali afya zao. Afya na maziwa pia ni afya.
Powered by Tanga Fresh na shughuli imefana. Nimekutana na mshindi wa pili wa kilomita 10, atatuambia jina lake. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Scholastica Asili.
Scholastica ni mwakilishi pekee kwa upande wa wanawake ambao wameshika nafasi ya pili kwenye kilomita 10 kutokea Tanga Social Runner. Mazoezi, kwa sababu naamini miongoni mwa watu ambao unapenda sana jogging, tofauti mkubwa kati ya jogging na kwenye hii marathon mpaka kutoka nafasi ya pili ni upi?
Ya, utofauti mkubwa wa jogging mpaka kutoboa katika marathon, issue kubwa ni mazoezi binafsi. Unajua kitu ukiwa unakipenda, maana yake utakuwa unakifanyia mazoezi. Kwa hiyo mimi kilichonifanya niweze kushika hii nafasi ya pili ni mazoezi yangu binafsi ambayo huwa ninayaweka katikati ya wiki, but jogging nashiriki, lakini kuna yale mazoezi ya mimi kama mimi ambayo ndio yananijenga zaidi.
Nafasi hii unahisi imekuweka sehemu gani nyingine kwenye swala zima la kimarathon?
Ya, kwa kweli mimi ninamshukuru Mungu sana kwa kupata hii nafasi. Nadhani sasa huu ni mwendelezo wa kuweza kufika eneo ambalo ninatamani kufika. Maana ninatamani siku moja mimi msichana kutoka Tanga nikaweza hata kuwakilisha taifa langu. Kwa hiyo ninaamini kwa kuanzia hivi nitafika mbali zaidi.